This is your number one channel, Kenya News TV, na hapa niko Jacaranda, niko Jacaranda na nimepata msanii hapa, kijana naye anajituma sana upande wa biashara, upande wa nini, upande tu yoyote tu. So leo jamaa, ningeomba tu tuelezee tu majina hivi, unaitwa nani na ya unaitwa nani?
Yes. Okay, mi kwa majina naitwa Quilan Msafi. Yeah, mi ni Luo Ohangla artist.
Okay, wewe ni upcoming Luo Ohangla artist?
Mi sio upcoming, mi ni Luo Ohangla artist. Upcoming ni mwenye hajafanya recording.
Oh, yeah.
Yeah.
So Quilan, niko tu na maswali machache tu kwako.
Yes.
Ya kwamba nataka tu uambie tu Wakenya hivi kati ya the big issue kwamba tuliona Raila Amolo Odinga pale wakati alizikwa, baada ya kuzikwa kuna marumours, kuna mambo mengi zilisemekana ati ya kwamba ati the ODM members ama ODM party itafall, yani ni kama itakufa. Wewe kama unaonaje, kama wewe mkaaji wa Nairobi, kama yani, unaonaje kama unaona kama hii ODM inaweza kufa ama ni story tu ndo wanaongelelea?
Okay, hapo kenye naweza jibu on my side, unajua like mkubwa wa boma akikufanga, boma ukuanga na vichochezi mingi sana.
Kama gani?
So like utapata kama ODM power yenye walikuanga nayo kitambo hawezi kuwa nayo sahii. Yeah, ukiangalia some years back ODM kwa hizi cheo za mamemba za MPs walikuwa wakiwin sana na like majority wa hii Kenya walikuwa wakitoka kwa ODM. So maybe on the side yeah, ODM inaweza kufa.
ODM inaweza kufa.
Yeah.
Okay, na tukiachana na hiyo ya kwamba tunaona nani Sifuna pia amejitokelezea anasema kwamba eti ODM haiwezi kufa, eti yeye mwenyewe hawezi toka kwa ODM. Na kuna wenye wamesema eti kuna mapoliticians wengi wamesema ya kwamba Sifuna akileta tu kichwa tu hivi ahame ODM. We kama unaonaje, kama ni unaona Sifuna hame ama unaonaje?
Kwanza Sifuna ako na cheo gani hapo ndani ya ODM?
Si ni security, ni secretary.
Secretary. Okay, so ndani ya ODM tu kuna masekretari wangapi?
Ni ODM. Ah, mimi sijui.
So like alikuwa akiadd value gani ndani ya ODM?
Ah, si inasemekana ati yeye ndio, unajua yeye ndiye alikuwa anasaidia tu mostly ODM, yeye ndiye alikuwa anasaidia ODM kabisa kwa hizi mambo za party hizi, mambo za kudeal na party, mambo hata mambo yote tu yenye ilikuwa ODM.
So ai na si at first hata before Raila afe, naweza fikiria Edwin Sifuna alitu threaten na alisema anaweza toka ODM time yoyote tu. What if sahii ameinsist hawezi toka ODM? At first alisema anaweza toka na hiyo moment Raila alikuwepo. Okay, kenye naweza sema deep down wakina Edwin Sifuna nafikiria tu wanataka kuform party yao.
Yeye na nani?
Okay, tukiangalia wakina Edwin Sifuna, okay, na huyu jamaa wetu mwenye pia anataka kusimama gavana hapa Nairobi. Unajua already yeye pia ashakuwa confused. Yeah, huyu jamaa wetu anataka kuwa confused.
Ashakuwa confused aje? Vipi vipi? Hebu tueleze tu hapo. Amekuwa confused aje? Ah, yeah.
Okay. Wewe ukiangalia huyu jamaa wetu mwenye anataka kusimama kiti ya gavana hapa Nairobi. At first alikuanga ODM na the reason why alitoka ODM alikuwa akiona like hao watu hawana time yake. That's the key reason why alikuwa anataka kutoka ndani ya ODM. So sahii unajua rais alikufa, huyo mkubwa wa ODM, meaning ako na opportunity ya kuform party yake, na akiform party yake ye pia atatafuta watu wake. Yeah. But atakuwa confused. Sidhani kama atasimama na hiyo nini kiti ya Wiper.
Okay, na tukimalizia ya kwamba hapa tuko na mambo ya leo, tumeona tu Raila Odinga Junior kwamba amenyolewa Kama sijui amenyolewa kama kingpin. Nafikiria uliona kitu kama hiyo. So hebu tueleze tu, amenyolewa ati sasa yeye ndio the kingpin of Luo ama amenyolewa aje? Hebu tueleze tu.
Hiyo ni culture yetu. Sisi kama Wajaluo, hiyo ni culture yetu. Mkipata msiba, maybe tuseme baba yako amekufa ama mama yako amekufa, lazima unyolewe. So hapo kama walikuwa wamenyoa Raila Junior, sidhani kama akona kwanza Raila Junior. Heri ungesema nani, at least ungesema Winnie, but Raila Junior hapo naye sidhani juu.
Unaonaje? Si yeye pia ni mwanaume mzee? Si yeye pia ni mwanaume anaweza ama
Basi yeye ni mwanaume like on other side tunafaa tuangalie speech kenye mtu atatoka about. So Raila Junior bro anatu approach aje, anaweza kutu address aje first?
So unaona ni kama hiyo mambo ya kingship naye hawezani naye.
Okay. Sisi kama Wajaluo kenye naweza sema tumependa Babu Owino sana. Let me talk a brief about Babu Owino. Na if Babu Owino can divorce huyo mpoa wake na huyo mpoa wake juu hiyo tribe haitutaki kabisa eh? Yoro pesa di. Yeah. So like hii sasa like tuna gossip huyo jamaa wetu. Sisi Wajaluo tumependa Babu Owino kabisa. The reason why nasema tumependa Babu Owino, Babu Owino like ukicompare Babu Owino na Raila hakuna tofauti ingine kubwa sana between them. Babu Owino amejua kumobilize ground. Babu Owino amejua kuongea na wananchi. So like sisi kama Wajaluo tuki dwell on characters plus tribalism, according to our culture we don't think kama Babu Owino anaweza pata hiyo kiti ya kukuwa leader yetu, kukuwa kingpin ya Wajaluo. The reason why nasema hivyo, unajua like ukiangalia ukisikia kenye Kihika alitalk about bado wako na
Huyu Nyeri governor.
Huyo okay, ukiangalia kenye alitalk about ni kitu yenye bado inaongeza tu uchungu ndani ya moyo wa Wajaluo na wafuasi wa Raila wote. So like tukisema sisi Wajaluo tukidecide tumpatie Babu kingpin, si huyo bibi wa Babu atatusaliti?
Atatusaliti aje? Si unajua tu unajua hata Raila mwenyewe wanasema ati Raila mwenyewe haku hiyo mambo ya kingship hakupewa, ni kama alijitokezelea tu aka, unaona? Sasa hii mambo yake ya like mambo ya wife, tukisema eti wife ndo anaweza msaliti, sinaona hapo naye ni kama unadanganya wananchi.
20 bob. We kwenu unaweza enda na bibi Mkikuyu kwenu mpaka wazazi wako wakuache uingie nao ndani ya boma?
Sasa unataka kusema eti ni culture ndio haiwezi mruhusu
Yes, according to our culture, ukitaka kutuconvince tukupatie hiyo kiti ya kingpin, lazima uoe tribe yako ama Mluya, between the two. Sisi Wajaluo tuna eh? So unataka mama ya nchi akuwe aje kabila ingine surely bro?
Na wametusaliti mara
Eh? Watatusaliti, watatu double cross. Right now kama Raila alikufa na walikuwa wakishangilia, what if wapate huyo jamaa wetu apate hiyo kingpin, atatutesa aje?
So we
Hatutakuwa tukificha siri yetu sisi kama Wajaluo.
Okay, so msanii tukimalizia, we kama msanii ama we kama mkaji wa Nairobi ama Mjaluo, unaona hii kingship ni nani anafaa yani?
Yes. We are still weighing, bado tuna weighing, tunataka kuangalia mtu poa, mtu mwenye at least anaweza ficha siri yetu. Yeah.
Lakini watu wako.
Watu wako.
Watu wako.
Watu wako wengi sana, watu wako wengi.
Rafael Tuju.
Watu wako wengi sana.
Huko na Miguna Miguna.
Lakini si msee nini Miguna Miguna alihamishwa hapa Kenya, hawezi rudi Kenya. So unajua mambo ya Miguna Miguna naye ni kando.
Atarudi saa yako ako ndani ndani mahali baba alitupeleka.
Okay, sawa. Asante sana msanii.
Okay, before we cut the story short, kenye naweza penda kuambia Wajaluo wenzangu, Sisi Wajaluo tuko ndani ya two term, whether good or bad, tuko ndani ya serikali. Naweza penda kuambia my fellow Luos, sisi hatutoki ndani ya serikali na hakuna tribe yenye itakaa hii Kenya kutu convince na mambo ya story sijui hizo maporojo mingi. Sisi tuko ndani ya serikali na hapo penye Baba Raila alituacha hapo ndo tumestick, hatutoki hapo.
Okay, si kabla tu nini, inasemekana eti hakuna mahali Raila alisema ati ameacha Wajaluo kwa serikali. Hata hiyo clip yenye inasema ati mimi kama Raila Amolo Odinga, nyinyi kama sisi kama Wajaluo nimewacha tu kwa serikali ya Ruto. Si hakuna mahali imeandikwa hivyo.
Niko na swali. Okay, at first Raila alikufa akiwa ndani ya serikali ama hakuwa ndani ya serikali?
Akiwa.
So mbona okay, wakina Mbadi wako wapi right now? Wako wapi sahi?
Serikali.
Okay, meaning sisi Wajaluo tuko ndani ya serikali.
Si wanasema ni kama ni hao tu ndio wako kwa serikali, lakini Wajaluo sasa Wajaluo.
So Mbadi si Mjaluo. Mbadi si Mjaluo.
Wajaluo kwa serikali.
Sisi Wajaluo tuko ndani ya serikali, whether good or bad.
Hata ile maendeleo zinapeleka.
Tuko ndani ya serikali whether good or bad, ikuwe nini nini nini.
So,
At least tuteseke hapo than kulamba matako ya watu wa Mount Kenya. Sisi hatuko ready kulamba matako ya watu wa Mount Kenya.
So mambo ni two term.
Mambo ni two term, whether good or bad, two term.
Kabisa.
Kila mahali.
And Wakikuyu wanafaa watu respect. Wakikuyu wanafaa watu respect in high level. In fact, sahii wanafaa watu lambe.
Kabisa.
Wakikuyu wanafaa watu lambe. Eh?
Kwa nini hivyo? Hebu tuambie kwa nini unasema ati Wakikuyu wanafaa sasa
Umewapea uongozi mara mingi.
Like okay. Raila amesupport Wakikuyu mara ngapi?
Raila support Wakikuyu kusimama na Wakikuyu. Amesimama na Wakikuyu so many many years. Yeah, but
But
Mara mingi.
Raila amesimama na Wakikuyu mara mingi sana bro, wacha nikuchanue.
Oginga pia alisimama na Kenyatta.
Oginga pia alisimama na Kenyatta. Due to the sympathy Oginga alikuanga nayo, ndio maana Wakikuyu walipata hiyo power ya kuongea right now, na hiyo voice yenye wanaongea nayo sahii ni ya Oginga. Oginga angekuwepo Wakikuyu sahi, kwanza Wakikuyu, sijui Wakikuyu ni kabila gani hii Kenya in fact. Au tribe wanatusumbua sana na wako na madharau level ya juu sana na wana vi. In fact, I really hate that tribe for real. I really hate them.
Okay, sawa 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 sawa. Asante, shukran bro.
Thank you.
Haya, sawa.